Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo, maana ninajua ya kwamba siku ya leo unalo jambo jema ulilokusudia kulifanya kwenye maisha yangu, nami niko tayari lile ulilolikusudia litimie maishani mwangu. Kila adui yoyote aliyesimama na kukamata ufahamu wangu auachie sasa. Ewe adui, achia ufahamu wangu, achia akili yangu, achia uelewa wangu, nipate kupokea neno la Mungu, lifanyike faida, lifanyike baraka katika maisha yangu. Na kuanzia sasa ninakamata anga, anga langu funguka kwa jina la Yesu. Anga la mahali hapa funguka kwa jina la Yesu. Ardhi ya mahali hapa funguka kwa jina la Yesu. Tunazingira eneo lote hili na anga la Tegeta kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Uzingire kila upande kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Shangilia kwa ajili ya waimbaji wetu. Haleluya. Asante kwa kazi nzuri. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina yetu yenye kichwa kinachosema kanuni za kupata kibali kwa Bwana. Kanuni za kupata kibali kwa Bwana. Na tulisema kibali ni nini? Kibali ni hali ya kukubalika, kudhibitika na kuwa na baraka na fadhili za kipekee. Ni ruksa au idhini ya kufanya jambo. Ni ruksa au idhini ya kufanya jambo. Na tulisema kibali cha Mungu kinamfanya mtu akubalike na kuwa na mafanikio. Anakuwa na upenyo na ruksa ya kufanya chochote sawasawa na wito wake. Na tulizungumza kwamba mtu yoyote ambaye ana kibali mambo yake yanafanikiwa, lakini asiyekuwa na kibali njia yake inakuwa ngumu sana katika jambo ambalo ni jepesi kwake akiwa na kibali, lakini kwa sababu hana kibali jambo lake linakuwa gumu. Mwambie jirani yako, Mungu akupe kibali leo kwa jina la Yesu. Mwangalie usoni, mwambie Mungu akupe kibali leo kwa jina la Yesu. Na jana tuliishia kwenye kipengele kile cha aina za vibali. Tukasema kuna aina tatu za vibali. Cha kwanza ni kibali cha Mungu, ya pili ni kibali cha shetani, ya tatu ni kibali cha wanadamu. Na jana nilikueleza ya kwamba wanadamu wanaweza kukupa kibali, lakini ujue siku moja watakugeuka. Watakukubali, watakushangilia, watakwambia huyu anafaa, lakini hao hao ndio watakao kuja kukugeuka na kukushusha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jilinde na wanadamu. Mwangalie usoni, mwambie jilinde na wanadamu. Hajaelewa vizuri, mwambie jilinde na wanadamu. Unaweza ukaenda mahali wakakupokea wakajifanya ni marafiki kwako, ukaona hawa ndio watu wa maana sana, nimepata kibali kwenye ile ofisi nilipoingia. Hao hao ndio wanakuja kugeuka kuwa maadui zako. Hao hao ndio wanaanza kupika majungu ya kukuangusha. Mwambie jirani yako, muamini Yesu, usiwaamini wanadamu. Mwangalie usoni, mwambie waamini, muamini Mungu, usimwamini mwanadamu. Sasa tulijifunza mengi, tukaona jinsi ambavyo watu wanatafuta kibali kwa shetani, na tuliona jinsi ambavyo watu wanatafuta kibali kwa wanadamu, na tuliona pia jinsi Mungu watu wanavyotafuta kibali kwa Mungu. Sasa leo nataka uone kitu kimoja kutoka Kutoka 12. Fungua Biblia yako Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 35 mpaka ule wa 36. Kutoka 12 35 mpaka 36. Anasema hivi: 30 na ngapi? 35 mpaka 30 na ngapi? 36. Tayari mmefika? Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wana wa Israeli walichukuliwa utumwani kule Misri, wakakaa miaka 430 wako kwenye utumwa. Na ukumbuke baada ya Yusufu kufa, maana wakati Yusufu yupo walikuwa wanaishi maisha mazuri sana, lakini alipokuja Farao baada ya Yusufu kufa, alikuja Farao ambaye alikuwa hamjui Yusufu. Na alipokuja Farao ambaye hamjui Yusufu, akaanzisha mateso kwa wana wa Israeli. Na yale mateso yaliwatesa kiwango ambacho walifika mahali walikuwa na hali mbaya, wanapigishwa matofali. Uzuri juzi juzi tulivyoenda tulikuwa tunaona yale matofali, kuna aina fulani ya majani ambayo ni magumu. Sasa yale yanakatwa katwa, alafu yanachanganywa na tope, wanakanyaga, ndio wanatengeneza yale matofali, yanakuwa magumu. Mpaka leo yapo yale matofali. Na yale matofali, na maana wanapokanyaga walikuwa wanaumia na wakata. Ukigoma kufanya hivyo unapigwa mpaka unauawa. Ufanye kazi. Hali ilikuwa ni ngumu, walipigishwa kazi isivyokuwa ya kawaida, wakaanza kumlilia Mungu, na Mungu akaachilia mapigo kwa Farao ili awaachie wana wa Israeli. Lakini kila walipowaachia tuliona akitoa pigo hili wanaondoka, wakifika njiani anawafata, anawarudisha. Lakini pigo la mwisho lilikuwa ni kufa kwa wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza kwa Wamisri wote, kwa mifugo, kila kitu, mzaliwa wa kwanza alikufa. Isipokuwa wana wa Israeli waliambiwa wachinje mwanakondoo na wachukue ile damu yake waipake kwenye miimo ya nyumba zao, ya kwamba ile roho ya mauti itakapokuwa inakuja ikiwapiga watu wengine pale kwao haitafika mahali penye damu. Kwa hiyo unaona wazi ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa Gosheni, kule Gosheni mauti haikuwapata. Hakuna aliyekufa hata mmoja mzaliwa wa kwanza, lakini wazaliwa wa kwanza wote walikufa. Kulikuwa na msiba wa ajabu katika nchi ile. Na unajua mzaliwa wa kwanza ndiye amebeba mamlaka, ndiye amebeba ukuhani wa familia, ndiye ambaye anategemewa kwa kila kitu kwenye familia. Alafu leo anapokufa hali ilikuwa ni ngumu, haswa kwa Farao, mtoto aliyemtegemea atarisi nafasi yake na akafa. Halo, mwambie jirani yako, hapo ndio ilikuwa mwisho, ilibidi awaachie. Mwambie jirani yako, Mungu akitaka kuwafungua wateule wake hata nyamaza mpaka umewaachia. Mwambie kwa sauti, mwambie hata nyamaza mpaka umewaachia. Haleluya! Wangapi wanasema lazima niachiliwe? Kama unaamini unaenda kuachiliwa kwenye hicho kifungo, tikisa mkono wako namna hii, tikisa tikisa, sema power. Mwambie jirani yako lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mwambie lazima kibali chako kifunguliwe kwa jina la Yesu. Haijalishi ni nani, ana uwezo gani, ana nguvu gani, ninachojua Mungu aliye hai hata niacha kifungoni, lazima nitoke. Amen. Sasa angalia kitu kilichotokea. Farao akawaruhusu waondoke, lakini walipokuwa wanataka kuondoka, Musa akaona kitu. Unajua kuna kuona vitu na kutafsiri katika hali ya mwili na kutafsiri rohoni. Kwa hiyo Musa alijua fika kwamba sasa tumeruhusiwa, tumetumikishwa miaka mingi hapa, hatutatoka bure. Mwambie jirani yako, hatutoki bure kwenye hivi vifungo. Walitutumikisha kwa miaka mingi, lazima tutoke na mali nyingi, lazima watulipe. Kwa hiyo Musa akawaambia, muondoki vivi. Hawa jamaa wakati wana uchungu wa kufiwa na watoto wako, Mungu amewapa kibali, kibali ambacho kitawafanya chochote mtakachosema watawapa. Kwa hiyo saa hiyo hiyo wakatoka wanaingia kwenye nyumba zote zina misiba. Hodi hapa, karibu. Mimi ni mwana wa Israeli. Ndio tuko kule Gosheni. Nimekuja hapa, nahitaji vazi zuri. Anatoa, anampa. Anaingia, nataka vyombo vya dhahabu. Wanatoa.
Nataka mikufu ya dhahabu, pete za dhahabu, unapewa. Yaani chochote walichoomba walipewa. Mwambie jirani yako, hiyo kibali kiwe juu yako kwa jina la Yesu. Hebu mwangalie usoni, mwambie hicho kibali kiwe juu yako kwa jina la Yesu. Wangapi wanatamani hicho kibali? Yaani unaenda mahali ukitaka visa unapewa. Ukienda mahali ukisema nataka kiwanja unapewa. Ukisema Bwana nipe gari unapewa. Ukiomba upako Bwana anakupa. Ukiomba mume Bwana anakupa. Bwana aliwajalia kupewa kila walichokihitaji. Muulize jirani yako, wewe unataka nini mbele za Bwana? Mwangalie usoni, mwangalie usoni. Acha mwambie wewe unataka nini mbele za Bwana. Haleluya! Mwambie jirani yako, lazima upewe kibali chako, hata kama waliking'ang'ania kwa miaka mingi, hata kama wamekutumikisha kwa miaka mingi, haijalishi walikutesa, walikuonea, hawakutaka utoke, lakini nakupa taarifa moja, utatoka kwa agizo la Bwana na kibali chako kitachanua. Haleluya! Sema amen. Kwa hiyo wana wa Israeli wakatoka na mali nyingi, hawakuondoka Misri hivi hivi, waliondoka. Wewe fikiria, ni watumwa, watu waliodharauliwa, lakini anaingia kwenye nyumba anasema, pamoja na wewe si ni waziri mkuu, nimekuja hapa nataka dhahabu. Wanatoa. Mwambie jirani yako, hiyo ilikuwa sio ya kawaida hiyo. Mwangalie usoni, mwambie hiyo ilikuwa sio ya kawaida. Yaani kwa mfano pale kwako una wafanyakazi wa ndani na wa ng'ombe, alafu siku umeng'ang'ana nao miaka mingi, siku wanatoka wanakuja wanakwambia, mama, nataka ile vazi lako, ile suti yako unayoipenda ile, nipe. Unatoa. Nipe hiyo dhahabu, unatoa. Anaenda nyumba ya jirani, nipeni huyo ng'ombe namhitaji huyu, unatoa. Inawezekana kweli? Hebu mwangalie usoni jirani yako vizuri, mwambie inawezekana kweli? Wakati wengi humu mfanyakazi akiondoka mnachoma na nguo mlizompa. Kwani uongo? Hata mshahara wake hamumpi uliokuwa unajifanya unamwekea. Siku akiondoka unamwambia kwanza mshahara wako umeshaishia huku, unaanza kumpigia. Unakumbuka siku ile ulichoma shati la baba, siku ile ulivunja kikombe, anakupigia hesabu ulifanya. Ili mradi hiyo hela usipate hata shilingi. Haya, leo anakuja anakuambia nataka hiyo mkufu wako wa dhahabu, unatoa. Nataka hii saa nimeipenda, nataka na hii saa, hii simu naipenda, inaomba, unampa. Kila kitu anachotaka unampa. Mwambie jirani yako hicho kibali kiwe juu yako. Mwambie Mungu akupe hicho kibali kwa jina la Yesu. Wangapi wanatamani kuwa na hicho kibali kwenye maisha yao? Kama unatamani hicho kibali kwako na kwa uzao wako, sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unaona kibali kinavyofanya kazi. Yaani mtu mwenye kibali ni tofauti na mtu mwingine. Muulize jirani yako, wewe unacho hicho kibali? Mwangalie usoni, mwambie una hicho kibali wewe? Yaani unafika mahali watu wanakukubali, chochote unachosema wanasikiliza. Mtu mwenye kibali akienda mahali akiongea hata kama ni pumba, watu wanapiga makofi. Wanasema hiyo imepita hiyo. Wewe unaweza ukaongea kitu cha maana lakini huna kibali kwenye kikao. Unasema hebu bwana, unaongea nini wewe? Wangapi wameshaona hivyo? Yaani mtu anaongea jambo la maana lakini anakalishwa, alafu watu wanamcheka. Unaongea nini hapo sasa? Mwingine anaongea pumba zinaonekana ni pumba kabisa, alafu watu wanasema hiyo ndio sawa, ipite hiyo. Mwambie jirani yako kibali sio mchezo. Mwangalie usoni, mwambie kibali sio mchezo. Na kama kuna kitu watu wanakitafuta, hata ukienda kule Kariakoo kuna watu wanatumia mpaka nguvu za giza kutafuta kibali. Yaani unatoka hapo unasema naenda kununua tu gauni langu moja basi. Unaenda Kariakoo, unafika kwenye duka hutoki. Unanunua gauni, mara umeangalia lingine unasema na hili nataka. Unaangalia, mimi nakumbuka nishawahi kwenda mpaka nikanunua suruali haitoshi. Nafika nyumbani hapa haipiti. Sasa nimenunuaje? Wangapi wameshawahi kwenda kununua kiatu, umenunua unafika nyumbani hakikutosha? Hebu niambie wote hawa, unafikiri ni kawaida hiyo? Unaenda unanunua gauni vizuri, unalicheki, unasema hey, hili ni nzuri, hey, nipe shilingi ngapi? Hata kuangalia uangalie. Unafika nyumbani unalivaa linaishia hapo.
Halo? Alafu watu wengi wanasema jamani, ukienda Kariakoo hela zinaisha. Sio hivyo, kila mmoja anavuta. Ukienda huku unavutwa. Unaenda unanunua hata nguo yenyewe haina hata kichwa wala miguu. Unarudi nyumbani hela yote imeisha. Halo? Mwambie jirani yako, na wewe walikukamata eh? Hebu mwangalie usoni vizuri, mkazie macho, mwambie na wewe walikukamata eh? Wanachotafuta ni nini? Kibali. Sasa wewe ukiwa na kibali, nakwambia mambo yanakuwa mazuri. Wewe unaenda pale unakuta kuna mtu hana kibali kwenye duka lake, ana bidhaa nzuri, lakini watu wanapita wanaenda kununua kwenye duka la jirani. Anavumilia wewe, anaona havifai mpaka anatoka nje. Jamani, karibuni dukani kwangu, bei rahisi, vitu vya Italy bei rahisi, nitakupunguzia na bei. Bado watu hawaingii. Yaani anatoka nje anapiga debe kwenye duka lake, watu hawaingii. Wanaenda kwenye kununua vitu ambavyo ni famba kabisa, lakini ndio wanakimbilia huko wananunua. Wangapi wameshaona hii? Halo? Mwambie jirani yako, unaelewa somo? Mwangalie usoni, mwambie unaelewa somo? Kibali. Kibali ukishakuwa nacho inakuwa ni hatari sana. Na watu nakwambia watahangaika na wewe. Asubuhi ukiamka utakuta kwenye duka lako wamemwaga madawa. Ukiamka asubuhi utakuta wamemwaga vitu vya ajabu humo. Saa nyingine utakuta hata wamekunya kwenye hilo mlango wako, wameacha kinyesi pale, ni mradi kukuwekea nuksi usiuze. Watafukuza na wateja, watafanya kila jinsi ili mradi tu usiuze. Lakini mwenye kibali huwezi kushindana naye. Utashindana naye, utashindwa wewe, yeye ataendelea kuchanua. Sema amen. Mwambie jirani yako uwe na Mungu kwenye maisha yako. Ndiyo maana kanuni ya kwanza ya kupata kibali kwa Mungu ni hii. Kanuni ya kwanza, mpende Mungu na ukabidhi maisha yako kwa Yesu. Mpende Mungu na ukabidhi maisha yako kwa Yesu. Mpende Mungu na ukabidhi maisha yako kwa Yesu. Hiyo ndio kanuni ya kwanza kabisa. Kanuni ya kwanza kabisa, uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu. Haiwezekani unaomba, unamwambia Mungu nataka unipe kibali, unipe kibali, wakati huna uhusiano naye. Kwa sababu pia kibali hakitolewi hivi hivi, kina makusudi ya kuujenga ufalme wa Mungu. Mwambie jirani yako, kina makusudi ya kuujenga ufalme wa Mungu. Sawa sawa na kile Mungu alichoweka ndani yako. Watu wengi hawajajua kwa nini unapata vita kwenye maisha yako. Ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Kile ulichopewa na Mungu ndani yako ndicho Mungu anachokifuatilia kipate kutimilika. Kwa hiyo anakupa kibali kulingana na kile alichokupa ndani yako. Sasa jambo la kwanza, ili uweze kuona hicho kibali kinafanya kazi, Mungu hawezi kukupa wewe kibali ukakitumia kwa shetani. Mungu anakupa kibali ili ukitumie kwa vile alivyokuwekea ndani yako. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako, unajijua wewe ni nani? Hebu mkazie macho vizuri, mwambie unajijua wewe ni nani hapa ulimwenguni? Mwambie wewe sio wa kawaida wewe. Mwangalie usoni, mwambie wewe sio wa kawaida, kuna vitu umebeba ndani yako. Na saa nyingine unapigwa vita hujui kwa nini, kwa sababu ya vile ulivyovibeba ndani yako. Sasa ukiwa upande wa shetani, Mungu hawezi kuachilia hicho kibali, kwa sababu unataka kwenda kuvitumia kibali cha Mungu kwenye mambo ya shetani. Mungu anataka akupe kibali uyatumie sawasawa na mapenzi yake. Ndio maana ukiwa humu ndani usije ukaomba maombi ya ajabu ukasema, Baba, ninaomba kibali, yule mume wa fulani kwa kuwa ananipenda, unipe Bwana achane naye anioe mimi. Hautaka ufanikiwe. Mwambie jirani yako, hamna kibali cha namna hiyo cha kwenda kuchukua mume wa mtu. Na haya mambo yanatokea jamani, huko kwenye maombi humu kuna mambo. Siku moja pale Kimara watu wanaomba, aliyechukua mume wa mtu yuko pale anaomba kumkamata mume. Aliyechukuliwa mke mume naye yuko pale anaomba Mungu amsaidie mume wake atoke kwenye mikono ya huyo mwanamke. Wote wako pale pale, wote wanaomba kwa Mungu.
Mwambie jirani yako haya maajabu haya. Mwangalie usoni, mwambie haya maajabu haya. Kwa hiyo kuna maombi mengine mtu anaweza akaomba mpaka ukashangaa kwamba hivi huyu anaelewa anachoomba. Yaani umekuja kabisa unaomba mke wa mtu, mume wa mtu. Unaomba haki ya mtu uichukue wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jambo la kwanza lazima umjue Mungu. Amen. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 9 mpaka wa 16. Yohana 15, kitabu cha Yohana Mtakatifu 15, 9 mpaka 16. Anasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo jambo la kwanza anazungumza juu ya kukaa ndani ya Yesu na yeye Yesu kukaa ndani yake, kukaa kwenye pendo la Mungu. Na anazungumza juu ya habari ya kwamba sisi pia tupendane. Mwambie jirani yako tupendane mimi na wewe. Mwangalie usoni, mwambie tupendane. Yaani kama kuna kitu kinazuia kibali ni kukosa upendo kwa wengine. Hivi ukiwa na roho mbaya, kila mtu unamfanyia mabaya, haupendi wenzako, nani atakupenda? Nani atakupa kibali? Utachukiwa na kila mtu. Kwa lazima ukae katika pendo la Mungu. Na ukikaa kwenye pendo la Mungu utawapenda na wengine. Halo, mwambie jirani yako tupendane katika Kristo. Maana wengine hawakawii kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Yesu, maana kuna upendo wa Mungu katika maisha yako. Amen. Sasa hivi hatupendani. Yaani unaweza ukashangaa wote tuko kwenye maombi, lakini mwingine akipata mabaya, wengine wanafurahia. Yaani wewe unapata mabaya na ni Mkristo mwenzako, lakini akisikia wewe umepata mabaya anafurahia. Yaani kuna watu ni furaha, na wakija na kuambia wanakutangaza huko mtaani, hey, fulani yamemkuta, ameachwa na mume wake, yaani alidundwa, alifanywa hivi, yaani tumuombee tu jamani, tumuombee. Lengo sio tumuombee, anaficha, lakini lengo ni kumwaibisha kwa wengine kwamba ameachika. Halo? Halo? Yaani Wakristo ambao wanapendana, wenye upendo wa kweli, hakuna atakayeona wewe unaumia alafu yafurahie. Kiungo kimoja kikiumia na hivi vingine vinaumia. Mwambie jirani yako, ukiona mimi napata shida na wewe upate shida. Kwa nini wewe ukiona mwingine akipata shida wewe unafurahia? Kabisa unafurahi. Mtoto wake amefeli bwana. Kuna mmoja yani kila mitihani ikifanyika, matokeo yakitoka, lazima aje kuuliza hapo nyumbani, mtoto wenu amepata ngapi? Sasa bahati nzuri watoto wangu vichwa, ana division 1. Ah, okay. Kumbe wa kwake kafeli. Kwa hiyo sasa anataka aje asikie kwamba na wa kwangu kafeli, aseme wako wengi. Mwambie jirani yako imekula kwako. Mwangalie usoni, mwambie imekula kwako hiyo. Kwa hiyo unaona wazi kwamba watu hatupendani. Upendo wa kweli ndani yetu haupo. Hatupo kabisa upendo ndani yetu.
Ni vita kila itwapo leo. Lakini kitu ambacho nataka ukione, Yesu anawaambia hivi, pendaneni, kwa sababu hakuna mtu mwenye upendo kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Hakuna mtu anayeweza kuutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine humu ndani. Hata wale ambao unafikiri wanaweza kutoa uhai hawawezi. Nilikuwa napewa hadithi zamani kule kijijini. Walikuwa zamani hamna magari, kwa hiyo walikuwa wanatembea kwa miguu safari. Mtu na mke wake, yule jamaa alikuwa anampenda mke wake sana. Kila saa anamtangazia, mke wangu nakupenda. Nakupenda mke wangu. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Kila saa anamsifia, anamwambia nampenda sana. Mke wangu bila wewe siwezi kuishi. Mke wangu bila hiki hivi. Anamsifia kweli na kuonyesha upendo wa ajabu. Wakawa wanasafiri sasa, wanaenda pori kwa pori. Mama kabeba mtoto mgongoni, wanasafiri. Mzee di. Wamefika njiani bwana, wakakutana na faru. Mwambie jirani yako faru. Unamjua faru anavyokuja akiwa anakimbia? Walisikia huko jamaa anakuja, yani ni kama ni kichaka anazoa moja kwa moja. Alipoona hilo vumbi na jamaa anakuja kule spidi, mwanaume alichofanya alikimbia akapanda juu ya mti mpaka juu. Mama analia nakufa, anamwambia panda, nitapandaje na mtoto nisaidie? Wapi? Yuko juu kileleni kule. Bahati nzuri yule faru alipokuja akapita tu pembeni, wala hakuwaona. Shwa, akaishia zake. Baadaye jamaa linashuka, pole sana mke wangu. Sasa biashara hiyo haipo, nimeshagundua kwamba wewe unipendi. Mwambie jirani yako, huyo anayekwambia nakupenda muangalie vizuri kwanza. Ikifika saa ya namna hiyo ndio utajua. Alipotoka pale, wameenda wameenda wameenda, mwanamke ana hasira ndani, kajisahau tena, mke wangu usija, nakupenda. Akasema wewe ishia hapo hapo. Yaani wewe ulikuwa tayari mimi nife, hata kushuka kunisaidia huko kileleni unaambia mimi nipande na mtoto mgongoni. Halo, mwambie jirani yako ni Yesu peke yake. Peke yake anaweza kuokoa maisha yako, akajitoa akafa kwa ajili yako. Ndio maana tunamkimbilia. Hatumkimbilii kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yangu. Sema amen. Sema amen. Na akaingia pale akasema, mimi siwaiti nyinyi tena watumwa, bali ninyi ni rafiki zangu. Kwa sababu mtumwa hajui lile bwana wake atendalo, lakini nyinyi nimewaita rafiki kwa sababu mnajua lile bwana wenu alitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisomaga hili neno ndipo ninapogundua kumbe hata katika ulokole na umeokoka, lakini bado uko kwenye ngazi ya kuwa mtumwa. Bado uko kwenye ngazi ya kuwa mtumwa. Yaani maana yake mtumwa hajui lile bwana wake atendalo. Yaani kuna watu hapa hata Mungu akisema naye hajui kwamba ni Mungu. Kuna watu mpaka wanamkemea Mungu. Yaani Mungu anafanya kitu anakemea. Siku moja nilikuwa kwenye semina ya vijana, nikawauliza swali, unaomba upate mchumba, Mungu akupe mchumba. Je, Mungu akikwambia katika kuomba kwako akakuonyesha kiwete, itakuwaje? Na Mungu amekwambia kabisa, umemwambia kuonyesha na kuonyesha kwamba mimi naitaka uolewe naye ni huyu kiwete. Mmoja akanambia hiyo itakuwa ni shetani, sio Mungu. Haleluya. Muulize jirani yako, wewe ungefanyaje? Eh? Wewe ungefanyaje? Ungeanza kukemea mapepo, shetani shindwa, toka wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uyajue mapenzi ya Mungu. Lazima ujue sauti ya Bwana unayemwamini. Ukishaona bado umeokoka, lakini sauti nyingine bado unazitii na haujui kwamba hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani, ujue bado wewe uko kwenye ngazi ya kuwa mtumwa. Mpendwa mmoja Alinikuta kwenye mkutano kule Sumbawanga. Basi akawa ananipigia simu kila aitwa hapo leo, akanambia mtumishi, nahitaji nipate mke. Nikamwambia omba, ingia kwenye maombi, omba, maanisha kuomba ndani yako, Mungu atakupa. Kwa sababu mtu mke anapewa na Bwana, omba Mungu akupe, sio kitu cha kukurupuka. Akasema sawa mtumishi, naomba. Ananisumbua kila siku, naambia omba, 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 omba. Siku moja akanambia mtumishi, sasa naomba unisaidie. Nimeomba lakini Mungu akanionyesha mama mtu na mtoto wake. Nikamwambia hivi inakuja akilini kweli? Hilo hata msingeniuliza. Yaani eti ameota, ameomba, Mungu amemuonyesha mama mtu na mtoto. Sasa yeye baba ina maana ni oyo wote hao. Yaani nimeona chenga kweli yani. Lakini mtu ameokoka. Lakini hajui bwana wake anasemaje. Na hiyo ni adui. Alisema naye, yeye anasema ni Mungu. Halo? Halo? Mwambie jirani yako, sio kila sauti unayoisikia ni ya Mungu. Mshike mkono, mshike vizuri, maana wengine mnasikiaga sauti za ajabu zinawaelekeza vitu na zinajifanya ni Roho Mtakatifu, kumbe sio. Lazima uijue sauti ya Bwana wako. Kama huwezi kuisikia na kuijua sauti ya Bwana wako, bado uko kwenye ngazi ya kuwa mtumwa, bado unatumikishwa. Ni kweli umeokolewa, lakini bado uwezo wa ufahamu wa kumjua Mungu wako bado, kwa shetani bado anakutumikisha. Lakini ukishafika mahali pa kujua huyu ni Mungu amesema, huyu ni Mungu ameamuru, huyu ni Mungu amefanya, basi maisha yako yanabadilika kutoka kwa ngazi ya kuwa mtumwa unakuwa rafiki wa Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako, fanyika kuwa rafiki wa Yesu. Mwangalie usoni, mwambie fanyika kuwa rafiki wa Yesu. Hajaelewa vizuri, mshike mkono, mwambie fanyika kuwa rafiki wa Yesu. Ondoka kwenye ngazi ya kuwa mtumwa. Haleluya! Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Maana yake ni nini? Ukishafika kwenye ngazi ya kuwa rafiki, rafiki ni mtu ambaye yani mnashare shida zenu. Unajua, nikiwa na jambo linanisibu namtafuta rafiki yangu. Naenda kwa rafiki yangu, rafiki, hali yangu mbaya sana. Nini? Bwana, imekuwa hivi na hivi, na yeye ataniambia ya kwake, atanitia moyo, tutamaliza, tutaondoka. Rafiki ndio anaweza kujua siri zangu kwa sababu tunaambiana, tuko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, we rafiki yako nani? Mwangalie usoni, muulize we rafiki yako nani? Hajaelewa vizuri, mwangalie usoni, mwambie we una marafiki wangapi? Kuna watu wana marafiki hapa ndani ni balaa. Sasa angalia, ndio maana hata mtu akipotea, yani mtu akipotea, mtu wa kwanza anayefikiriwa kufuatwa ni rafiki. Hata ni mzazi akiona hapo anasema anaitwa fulani, watakuja kwako kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wanajua huyu ndio anayejua siri zote. Na akija watamuuliza, atasema kwa kweli sisi tuna tabia ya kwendaga hapa na hapa na hapa, na ukifuata zile nyayo unaweza ukampata. Halo? Muulize we rafiki yako nani? Mwangalie usoni, mwambie wewe huna rafiki wewe. Sasa marafiki kwa wadada wengi wanaitana mashosti. Sasa mashosti hao, uone tofauti ya urafiki wako na Yesu na urafiki na shosti. Yaani kuna watu ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya mashosti. Mmoja akawa na rafiki yake kweli, anakuja naye nyumbani kwake, wakija anamuita mume wake shemeji, shemeji yangu, shemeji, na shemeji naye anamuita shemeji, shemeji. Yani anaonekana na upendo, akija nyumbani, shemeji yangu, habari za leo nzuri, mmeshindaje hapa shemeji, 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 shemeji. Wameendelea namna hiyo. Kumbe anamnendea mume wake. Mwambie jirani yako, hao ndio marafiki wa dunia hii. Mwangalie usoni, mwambie hao ndio marafiki wa dunia hii. Kumbe anamnendea mume wake.
Na yeye huyo huyo ndio anayemfuata anamwambia hivi, we bwana, hapa mjini huwezi kuwa na mume mmoja, lazima uwe na hata sufuria haiwezi kuchemka bila na machuga matatu, lazima uwe na machuga matatu. Yaani kuna mmoja wa nyumbani mume, alafu kuna mwingine wa kukutoa auti, sijui kuna mwingine wa kufanya nini. Muulize jirani yako, unawajua hao? Alafu wengine wanaambiana, bwana, lazima uwe na kidumu pembeni. Wengine wanaita nyumba ndogo. Anakushauri, na wakishakushauri ukiingia kwenye 18, huyo shosti ndio huyo huyo ambaye unampa taarifa, hey, leo bwana, hey, tunatoka mahali na mchepuko wapi, mahali fulani. Sasa okay, naendelea hivyo. Kesho kutwa unatoka kwa mume wako shemeji, alafu ni wanafiki mpaka machozi yanamtoka, analia kabisa, shemeji, nakuonea huruma. Nini mama, kuna shida gani sasa hivi? Una habari? Hey, yule ni shosti yangu, lakini hapana, haya anayoyafanya yamezidi. Hapana, haya nini? Hana mwanaume, hana anayetembea naye, yani anakuchiti sijui nini. Ha, kweli eh? We ngoja, kama huamini, mimi nakwambia shemeji, kweli mimi nakuonea huruma, ngoja nitakwambia siku utawaona we mwenyewe. Na wewe kwa sababu unajua ni shosti yako, unamwambia siri zako. Leo tunaenda mahali fulani, anamwambia he, leo twende, nenda mahali fulani bana, mahali fulani, utamuona. Na kweli anaenda pale, cha amekukamata, biringe limeanza, linaanza, vurugu zimeanza nyumbani. Ndo wa kwanza kuambia shosti, hey, huo moto uliowake bora uondoke. Ndio anayekushauri uondoke. Unakimbia ndoa yako, siku mbili tatu, huyo anaingia kwa mume wako, jamani, sasa ndio ameondoka. Sasa unani anakufulia jamani, unapika na nani jamani? Yaani nasikia huruma shemeji, lakini usijali, nipo. Ngoja, umeshakula bado? Ameingia jikoni anapika, mara ameingia, una nguo za kufua, anafua. Siku mbili tatu anasema shemeji, unajua saizi nimechelewa, ngoja nilale humu. Anakaa hivyo, mwishoni anahamisha begi. Akishahamia taarifa zinakuja kwako, bwana, rafiki yako sasa hivi ndio yuko na mme wako. Shemeji imekuwa shemeji, anapiga simu, shosti, hivi kweli wewe ndio wakunifanyia hivi? Wewe ndio uliniingiza kwenye matatizo, leo kanishauri niondoke, leo unatembea na mume wako. Sema ukizira wenzio twala. Mwambie jirani yako ushetani mtupu huu. Mwambie jirani yako hakuna urafiki duniani. Marafiki wengi ni wanafiki. Anakuwa rafiki yako lakini huku anakusaliti. Yaani saizi mkiwa mnaelewana ni rafiki, mkagombana tu kidogo ndio wa kwanza kutoa siri zako zote nje. Wengi ambao wameumizwa, wameumizwa na marafiki. Marafiki. Kwa kuna tofauti kati ya rafiki Yesu na rafiki mwanadamu. Sasa wengi tuna marafiki lakini hatutaki urafiki na Yesu. Wewe kweli matatizo ya mke wako, matatizo ya mume wako, unaenda kumwambia rafiki yako? Tena huko kwenye masaluni ndo balaa. Mtu anatengenezwa nywele, yani mume wangu mimi suruale tu yani. Nini? Hatoi hela, amekuwa muhuni, amekuwa hivi, wanashauriana, wanaongea, wanatoa siri. Kumbe wewe kuna watu mle wanammendea mume wako, wewe unamuona hafai, kuna watu wanamuona anafaa. Kwa hiyo unapoongea unawapa technique ya kumkamata mume wako, ameshajua kumbe nyumbani hapati huduma huyu. Mwambie jirani yako, zinduka wewe. Walio na rafiki na Yesu shida zao hawazipeleki kwa wanadamu, wanazipeleka kwa rafiki yao anaitwa Yesu. Amen. Tatizo lako kwenye ndoa yako lipeleke kwa Yesu. Yeye hana kigeugeu, hatageuka akuseme kwa watu, hatageuka akucheke, hatageuka aende kukusema vibaya. Yesu peke yake akijua siri yako atatatua na tatizo lako. Haleluya!
Wangapi wako tayari Yesu awe rafiki yao? Kama uko tayari Yesu awe rafiki yako, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Sema power. Tikisa jirani yako, mwambie Yesu rafiki wa kweli. Mwambie Yesu ndiye rafiki wa kweli. Huyo tengeneza urafiki na yeye. Haleluya! Yaani maana yake Yesu akiwa rafiki yako umepata kibali kwa Bwana. Nakwambia hakuna jambo linalotaka kutokea asikwambie. Watu watapanga mipango mibaya, atakufunulia. Watu watakaa wanakaa wanasema leo tunamtegea mahali fulani, atakwambia. Kwa sababu rafiki yoyote hapendi rafiki yake aumie. Na Yesu akiwa rafiki yako hatapenda kuona wewe unaumizwa. Ndio maana saa nyingine unalala, unaona Mungu anakuonyesha vitu fulani ambavyo wewe ulikuwa huvijui, lakini anakuonyesha hivyo vitu na ni kweli vinakuja kutokea. Kwa nini? Kwa sababu ukishakuwa rafiki wa Mungu hawezi kukuficha jambo. Yaani chochote kibaya kabla hakijatokea wewe umeshaambiwa. Labda uwe mzembe. Wangapi hapa wameshaambiwa na wakaviona vimetokea? Punga mkono wako tu. Wangapi? Na wangapi walipoambiwa hivyo wakazembea, alafu wakaacha vikatokea, wakasema nilijua? Kwa sababu Yesu anapokuambia anamaanisha kuna nafasi yake ya yeye kufanya na wewe una nafasi yako. Kwa anapokuambia maana yake uingie kulishughulikia hilo swala katika maombi, kwa sababu limeandaliwa kwenye ulimwengu wa roho kabla halijatimia kwenye ulimwengu wa mwili. Alafu wewe ukadharau, hawezi kukulazimisha. Halo? Halo? Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa somo wewe. Muangalie usoni, mwambie unaelewa somo wewe. Mmoja akaoteshwa mdogo wake amevaa gauni lake, alafu wanagombana kwenye ndoto. Wewe kwa nini umevaa gauni langu? Anamcheka. Kachukua gauni lake kalivaa. Unajua tafsiri yake, Yesu anamwambia hivi, mdogo wako anachukua mume wako. Hakujua. Akajiuliza nini? Nini? Akashiti. Kwani muda ulipita? Kaja kugundua mume amechukua mdogo wake, kampangia nyumba na amehamia huko, akamwacha akahamia kwa mdogo wake. Anarudi kwa wazazi, wazazi wala wako upande wa mwanaume, na ndoa ikavunjika hivyo. Wazazi wako upande wa mwanaume na binti yao wanamtetea. Dada akaachika na watoto, mdogo mtu hata akili hana, kabeba mume wa dada yake. Halo, mwambie jirani yako tafuta urafiki na Yesu. Mshike mkono mwambie tafuta kuwa rafiki na Yesu. Sasa wakati mwingine Mungu anaweza akakwambia siri zilizojificha ndani na wewe hujui cha kufanya. Mwambie Bwana Yesu, nimeona, naomba uniambie nifanyeje? Nifanyeje katika hii situation? Nisaidie. Atakupa cha kufanya. Wangapi wananielewa anachosema? Mwambie jirani yako atakupa cha kufanya. Wangapi wanaamini Mungu anaenda kusema nao leo? Kama unaamini piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sasa Biblia inazungumza watu ambao walifika kiwango cha kuwa rafiki wa Yesu. Fungua Biblia yako kitabu cha Yakobo sura ya pili. Yakobo sura ya pili ule mstari wa 23. Naomba tuusome wote kwa pamoja mstari wa 23, 1, 2, 3, twende. Hamjafika? Yakobo sura ya pili mstari ule wa 23 unasemaje? 1, 2, 3, twende. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Kwa nini aliitwa rafiki wa Mungu? Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako na mama yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Hakuwa na mashaka na Mungu wake. Alijua sauti ya Mungu, hakuwa na mashaka naye.
Yaani unasikia tu sauti inakwambia toka kwenye nyumba ya baba yako na mama yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Wapi? Yaani wewe uende tu. Hujui ni wapi. Wewe nenda tu nitakuonyesha. Unatoka kwenye familia yako, unamwacha baba na mama kwenye mji wenu, unaenda mahali kwa kusikiliza sauti, uende tu na hujui unakopelekwa. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie wewe ungeenda, wewe ungeanza kukemea. Mwangalie usoni, muulize wewe ungeenda, ungeanza kukemea. Lakini yeye alisikiliza ile sauti kwa sababu alijua sauti ya Mungu. Alijua kile Bwana wake anachoamuru. Sio hivyo tu, anafika mahali hana mtoto, anamuomba Mungu ampe mtoto. Mungu anampa mtoto. Lakini baada ya kumpata mtoto, Mungu anamwambia mtoe sadaka. Jamaa wala hana tashwishi, anabeba mtoto wake. Anaenda naye mpaka mlima Moria. Wamebeba kuni. Mpaka mtoto anauliza, baba, tumezoea tukija huku kutoa sadaka, tunabeba na mwanakondoo. Sasa mbona sadaka tunaona kabisa kuni zipo, sadaka iko wapi? Anamwambia katika mlima wa Bwana itapatikana. Anafika juu madhabahuni, anamkamata, anamfunga mtoto tayari kutaka kumchinja amtoe sadaka. Mungu anamwambia hakika leo nimejua kwamba Ibrahimu unanipenda, usimchinje mwanao. Anaangalia pembeni, anakuta kondoo ameshikwa kwenye kichaka, anamwambia chukua mwana-kondoo huyo mchinje, mwanao Isaka mwache. Na kuanzia leo hautaitwa tu Ibrahimu, wewe utakuwa ni baba wa mataifa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya! Mwambie jirani yako, wewe unaweza kutii yale Mungu anayokuambia. Mwambie kwa sauti asikie, mwambie unaweza kutii yale Mungu anayokuambia, umwambie. Halo. Mwambie jirani yako, Mungu anakupenda. Anahitaji pendo lako kwake. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima ukabidhi maisha yako kwa Yesu. Ukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uhusiano wako na Mungu utakusababisha wewe upate kibali kwa Mungu. Jinsi unavyokuwa mtiifu mbele za Mungu, jinsi unavyokuwa mwaminifu mbele za Mungu, jinsi ambavyo unakuwa mwema mbele za Mungu, na Mungu anaachilia kibali kwako. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kama unanielewa, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Mwambie jirani yako, tafuta kibali kwa Bwana. Mwangalie usoni, mwambie tafuta kibali kwa Bwana. Na ukisoma Mwanzo 18, kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Mwanzo 18 ule mstari wa 16 mpaka wa 17, anasema kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Angalia hapa kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya Sodoma na Gomora. Ameenda kwake, amemkaribisha wale malaika, wamekula, wamefanya nini, wanaondoka, wanasema hivi kweli mimi nimfiche Ibrahim? Maana yake nimfiche rafiki yangu kile ambacho nataka kukitenda. Akaanza kumweleza kwamba safari yao inaenda Sodoma na Gomora kwenda kuchoma moto ule mji. Ndio ukisoma kwenye Biblia unaona anaweza kumwambia kwamba je, akipatikana mwenye haki mmoja, je utaangamiza? Wakiwa 10, je utaangamiza? Akiwa ngapi, je utaangamiza? Yote hayo anayazungumza kwa sababu ndugu yake Lutu yuko kule. Lakini kitu nachotaka uone kwamba taarifa za kitu Mungu anaenda kufanya, alimpa taarifa.
Ukiwa rafiki wa Mungu, Mungu hata kunyima taarifa. Mungu hata kunyima taarifa. Kuna dada mmoja alikuwa ameokoka, mume wake alikuwa tena ni Muislamu. Na ameokoka vizuri sana. Yule dada alikuwa anapewa, yani vitu anaambiwa. Sasa nilikuwa wakati huo mimi sijaokoka, bado napiga tungi. Nikiwa baa tulikuwa tunakunywa naye. Sasa yule Muislamu alikuwa anamsifia sana mume wake. Anasema yani usinione mimi nakunywa hapa bwana, mke wangu anaomba. Ananiombea. Ananiombea bwana. Alafu mimi namuogopa sana mke wangu kwa sababu anaona kuna siku nilienda kwa mchepuko bwana. Niliporudi nyumbani akaniambia mpaka jina la mchepuko. Na alipofika tu nyumbani akamwambia mume wangu, wewe umetoka wapi? Ah, nilikuwa tu na marafiki zangu hapo. Akamwambia, ah, mbona nimekuona umeingia guest fulani na mwanamke fulani. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu amenionyesha. Na ni kweli. Anasema anakuwa mkali. Wewe umeshaanza mambo ya kuhisihisi tu. Unaanza tu kuongea vitu ambavyo hata uvijui. Unaanza kuchanganyikiwa mke wangu. Mambo gani haya? Unanikosea adabu. Mimi naweza kufanya vitu vya namna hiyo. Anasema nafoka kweli, lakini moyoni najitetea kwa sababu najua ni kweli. Anasema sio mara moja, mpaka sasa naogopa. Maana nikienda anajua. Halo? Wangapi wanatamani wapewe hiyo roho wawe wanajua? Wangapi wanatamani wawe wanaona kila kitu kinachofanyika? Haleluya. Yaani jambo likifanyika kwa siri huko, yeye anajua. Mwambie jirani yako utayaweza hayo. Mshike mkono, mtikise kidogo, mwambie utayaweza hayo. Wanaume wasiokuwa waaminifu humu ndani wanasema washindwe kabisa wasipate hiyo hali. Haleluya. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo unaona wazi ya kwamba Mungu atafungua macho yako ya rohoni, atakuwa na connection na wewe kama rafiki. Umepata kibali kwake, atakupa siri za ndani zilizojificha. Hata ukiingia kanisani hapa kuna jambo linataka kutokea, Mungu anataka kufanya, wa kwanza atakayemuona ni wewe ambao umepata kibali kwake, atasema na wewe. Kuna watu pakitokea jambo halijatokea, wao wameshajua. Mwambie jirani yako, fanyika kuwa rafiki wa Yesu. Mshike mkono, mtikise kidogo, mwambie fanyika kuwa rafiki wa Yesu. Wangapi wanasema nitakuwa rafiki wa Yesu? Kama unataka kuwa rafiki wa Yesu, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Na ujue hivi vitu ni kweli kabisa. Juzi juzi hapa nilikuwa naenda kwenye huduma. Niko kwenye kwanza nilikuwa kwenye maombi, naomba, nimetulia, nikasikia sauti inaniambia omba sana kwa sababu wiki hii kuna tukio litatokea. Sasa mimi nikasema tukio gani? Unajua na Mungu naye anazungumza hapa ananyamaza. Sasa nikaomba tu kidogo, nikasema nafuta na basi nikaacha tu. Hata sikutilia maanani. Bwana we. Tena tulikuwa na mchungaji Meli huyu anayeumwa. Nafika hapo boda boda sijui ilikuwa inayumba huko, ikatoka upande wa pili ikaja kunivaa. Akarushwa huko na pikipiki yake. Nikachomoka kwenye gari nikaenda kuombea kuvunja roho ya mauti. Madamu yamemwagika pale chini. Nikavunja nikaharibu ile roho ya mauti. Tuko na mchungaji. Lakini ametoka huko hata sijui alikuwa anayumbishwa na nini. Yaani kitu cha ajabu. Nimefika tu saizi hii kule anayumbia kule, akaja ghafla piu kaanza kupisha kaenda kuvaa hapa mbele. Ikabidi nisimame, kashuka nikaenda nikamwombea. Sasa sijui kama alikuwa anajifanya kwamba ana act kwamba anataka kufa kwa sababu amejua ameharibu gari yangu. Kwa sababu baadaye wamekuja pale, akaja askari akasema nimepata taarifa zote, wala usiwe na wasiwasi, wewe nipe namba yako, wewe nenda, hii pikipiki tunapeleka polisi. Kaambia mpelekeni hospitali. Kaambia mimi sina kesi, nimemsamehe. Alipopanda kwenye bodaboda anaongea, alipopandishwa kwenye ile bajaji anaongea, ingawa damu zilikuwa zinamwagika, lakini akiwa pale chini, yani kama vile kavunjika miguu yote imekaa namna hii. Sasa akanambia, nikamwambia naona kama amevunjika miguu, akasema hajavunjika miguu. Nikajua alikuwa na act ili asave. Niliogopa sana kwa sababu Mungu alisema na Na mimi mwambie jirani yako, ukisikia Mungu anasema na wewe jambo, usiache kulifanya. Mwangalie usoni, mwambie ukisikia Mungu anakupa taarifa fulani, usiache. Sasa watu wengi sana mnasikia, mnaambiwa kitu alafu mnadharau. Mnaonyeshwa jambo alafu unadharau. Nafahamu familia fulani, binti alionyeshwa, akaonyeshwa nyumbani kwao kuna msiba, makaburi yani majeneza 6 yamepangwa nje ya nyumba yao, kuna msiba. Sasa anajiuliza, hawa waliokufa wa 6 ni wakina nani hapa nyumbani? Alipoona namna akaenda kumhadisia baba yake. Baba yake akadharau. Wakaendelea hivyo. Baada ya siku ngapi watoto wamerudi shule. Wamerudi shule, wanaondoka kwenda shule, ikabidi amchukue yeye, mke wake, watoto, nafikiri sio na mfanyakazi. Wamefika nje ya kwenda airport wakapata ajali, wakafa wote 6. Kwa hiyo kile walichokiona kikatimia. Kumbe na yeye aliyekuwa anaona ni mmoja wapo watu walitakiwa kufa. Kwa hiyo ni Mungu alikuwa anakuonyesha, anamuonyesha kwenye ulimwengu wa roho kuna mipango mibaya inapangwa juu yenu, mnatakiwa mfe. Kwa hiyo yeye alitakiwa asimame kuvunja roho ya mauti na kupambana na roho ya mauti na kuzuia hicho kilichopangwa kwenye ulimwengu wa roho kisitimie kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa sababu hana huo ufahamu, akadharau. Baba yake ndio anakuja kuniambia, ananiambia unajua niliona mtoto wangu aliona, alikuja kuniambia, lakini nikamwambia ni mandoto tu hayo. Kuna vitu Mungu anasema na wewe, unaenda kuongea na mtu asiyejua, alafu na huyu anakuambia potezea tu, ni mandoto tu hayo. Kuna namna Mungu anasema na watu. Vile anavyosema na wewe, anakutambulisha juu ya jambo fulani ili wewe uchukue hatua. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako, tafuta kuwa na kibali na Mungu wewe. Mwangalie usoni, mwambie tafuta kuwa na kibali na Mungu. Yaani kuna saa nyingine watu ofisini kwako wanapanga vitu vya kukutegea mahali, na wewe Mungu anakuonyesha usiku. Anakuambia kwenye jambo fulani usifanye. Na unafika unaletewa, unaambiwa bwana kuna jambo, unasema ah, mimi hapana. Anaenda kumchukua mwingine, unasikia limemwangukia. Mwambie jirani yako, Mungu afungue macho yako ya rohoni na masikio yako ya rohoni yafunguke, upate kuona na kusikia vile Mungu anavyotaka kusema na wewe. Wangapi wako tayari kuomba sasa? Kama uko tayari, simama juu mahali ulipo. Ndio utakao kuletea mawasiliano mazuri, na mtu anayekupenda atakulinda, atakuepusha na mabaya yote. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Funika macho yako katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Funika macho yako. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse. Nyosha mikono yako juu, funika macho yako, usimwangalie walio kulia wala kushoto. Imba kutoka ndani ya moyo wako, maanisha kutoka ndani, toa sauti.
Niguse,
Ninaomba Baba uniguse tena, niguse,
niguse Bwana,
niguse tena, niguse tena.
Haya ni maombi yangu,
Ninaomba Baba
uniguse tena tena Bwana.
uniguse, maanisha kutoka ndani. Niguse tena,
Yesu
niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena.
Yesu, niguse. Niguse Bwana. Yesu, niguse. Mkono wako una nguvu, unaweza Bwana. Niguse. Yesu, uniguse.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse. Tulia kimya katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu akuguse. Roho Mtakatifu akuguse. Ndiyo. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Uwepo wako ushuke, waguse. Mimina pendo lako kwenye mioyo yao. Mimina pendo lako kwenye mioyo yao. Ile nguvu ya upendo. Nguvu ya upendo ingie ndani yako. Nguvu ya upendo. Nguvu ya upendo ikuguse. Ikuguse. Nguvu ya upendo wa Mungu imiminike ndani yako. Ibubujike ndani yake. Lile pendo la Kristo lianze kububujika. Libubujike, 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 libubujike. Lile pendo la Yesu Kristo libubujike, libubujike ndani yako. Pokea huo upendo wa Kristo.
Jesus Christ.
Yes.
Jesus. In
Na mmoja alifikiri Mungu hampendi. Kumbe Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Ulifikiri wewe umeachwa, hujaachwa. Leo Mungu amepata nafasi ya kuingia ndani ya moyo wako. Fungua moyo wako. Kuna kitu anataka kufanya kwako leo. Anadhihirisha upendo wake kwako leo. Umeishi kwenye uchungu na machozi. Mungu alikuwa anasubiri siku kama ya leo ufungue moyo wako. Adhihirishe upendo wake kwako. Aonyeshe kibali alicho nacho juu yako. Kuna watu wanapendwa na Mungu na hawajui. Kuna watu wanapendwa na Mungu na hawajui. Leo Mungu akuthibitishia kwamba anakupenda. Ule upendo wa Kristo ububujike ndani yako. Sio kwamba unapita kwenye magumu kwa sababu hakupendi. Unapita kwenye magumu kwa sababu aliweka vya thamani ndani yako. Kuna vitu vya thamani ndani yako. Mungu ameweka vitu vya thamani ndani yako. Ndio maana wanakupiga vita. Ni upendo wa Kristo, aliweka vya thamani. Watu wanasaga meno kwa sababu ya kile ulichobeba. Watu wanapambana na wewe kwa sababu ya kile ulichobeba. Na shetani anakushinikiza uone Mungu hakupendi. Ndio maana kila vita inakuja kwako. Kumbe anataka akuondoe macho yako uone hakupendi, wakati ameweka vya thamani ndani yako. Kile Mungu alichoweka ndani yako ni tofauti na mtu yoyote. Kimezuiwa na yale mawazo yaliyoinuliwa na adui kwamba hupendi.
Yes. Kuna nguvu ya Mungu inashuka juu yako mahali ulipo. Kuna nguvu ya Mungu inashuka mahali ulipo saa hii. Kuna nguvu ya ajabu utaisikia kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu. Hiyo nguvu ya Mungu inashuka juu yako, inashuka juu yako. Hiyo roho ya mauti inayoinuka juu yako leo inapigwa, leo inapigwa na yule anayekupenda. Hiyo roho ya mauti pigwa, achia. Hautazuia vya Mungu ndani yake, hautazuia utumishi wake ndani yake, hautafunga macho yake ya rohoni asione, hautafunga masikio yake ya rohoni asisikie sauti ya Mungu. Kuna watu Mungu amewapa macho ya kuona lakini yamefungwa. Wamepewa macho ya rohoni lakini yamefungwa. Hivi ninapoongea, nguvu ya Roho Mtakatifu inashughulika na hayo macho, yarejeshewe tena uwezo wa kuona. Yale macho yaliyopewa kuona, yale macho yaliyopewa kuona, pewa kuona. Wengine walikuwa wanaona kwenye ulimwengu wa roho, wakaanza kuona vitu vya wachawi, hawakusimama vizuri na Mungu, wakafunga yale macho, na leo anapita kwenye mambo magumu, haoni tena. Hayo macho yarejeshwe, hayo macho aliyokupa Bwana yarejeshwe. Alikupa kwa ajili ya utukufu wake, hayatatumika kwenye kambi ya adui. Naita hayo macho ya rohoni, naita hayo macho ya rohoni ya kuona, walioinuliwa kuona vya kanisani, walioinuliwa kuona vya madhabahuni. Wao vitu vya madhabahuni vikitokea wanaonyeshwa. Nguvu ya Mungu iwe juu yao. Walinzi wa madhabahu, walinzi wa madhabahu, pokea power. Naita wale ambao wamepewa macho ya kuona vitu vya madhabahuni, ni walinzi wa madhabahu, wamepewa macho, jambo lolote baya likitokea wanaona, lakini wachawi wa eneo hili wanawafunga wasione. Hao watu wanafunguliwa, hao wanaoinuliwa, na kila wakikaa wanaonyeshwa vya madhabahuni, hawajajua. Bwana, malaika wa Bwana walete, walete walioinuliwa kwa ajili ya madhabahu hii, walete walioinuliwa kwa ajili ya madhabahu hii, popote walipo, malaika wa Bwana walete, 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 walete. Power! Jesus. Walioitwa kwa walinzi kwenye hii madhabahu, popote walipo, nguvu ya Mungu iko juu yao, nguvu ya Mungu iko juu yao, nguvu ya Mungu iko juu yao. Waletwe, waletwe, hawatatulia, hawatatulia. Waliopewa macho ya rohoni ya kuona vya madhabahuni, leo Bwana anawafuatilia, leo Bwana anafungua hayo macho. Wachawi wakija kufanya jambo hapa, wewe unaona, pewa kuona. Kuna watu wameinuliwa hapa, walipewa macho ya rohoni ili kupokea taarifa za ukoo. Yaani wao mambo yakitokea kwenye ukoo, Mungu anasema naye, anaonyesha vitu vya ukoo wake, anaonyesha mabaya yanayotokea kwenye ukoo, lakini hashughuliki naye. Leo Bwana akurejeshea hayo macho. Wewe uliitwa ili usimame kwenye familia yako, ili uweze kuona vya familia yako. Wewe umeinuliwa kama mlinzi wa familia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ndio, hiyo nguvu iko juu yako, hiyo nguvu ya Mungu iko juu yako. Wewe uliyeinuliwa kuwa mlinzi wa familia yenu. Kwenye familia yenu jambo likitokea, wewe unaona, wewe unaona, wewe unaona. Mabaya yakitaka kutokea, wewe unaona. Hey, power Jesus
macho yafunguliwe, macho yafunguliwe, yanafunguliwa, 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 kila kona,
yafunguliwe. Yes, kila mahali walipozuia hayo macho, hayo macho yafunguliwe, yaone tena.
kila yanafunguliwa, yanafunguliwa.
Hayo macho yafunguliwe, yaone tena. Hayo macho yaone tena. Hayo macho yaone tena. Hayo macho yaone tena, yapewe kuona ya familia yako, ya familia yako. Power of Jesus, power of Jesus, power of God. Toka, achia haraka, achia hayo macho, achia hayo macho. Power of Jesus, achia, achia. Yes. Kuna watu ambao Bwana
Ndio, ndio, yanafunguliwa, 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 ndio yanafunguliwa, ndio yanafunguliwa.
Yes.
Hana sehemu ya kukamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yanafunguliwa, wanafunguliwa. Hautawazuia adui shetani, hautawazuia. Kila kifungo tunakifungua, ndio, ndio, kwa jina la Yesu tunawafungua hayo macho, hayo macho tunayafungua kwa damu na kwa moto, kwa damu na kwa moto, kwa damu na kwa moto,
Yes. Kuna wale ambao wamepewa macho, macho ya kuona fursa, fursa za kibiashara, macho yanayoona fursa, macho yanayoona fursa, hayo macho yanayoona fursa ya biashara, hayo macho yanayoona fursa za kibiashara nazika.
ndio, ndio, ndio.
Haya macho yalipewa kuona fursa za kibiashara, fursa za uchumi. Pokea, funguka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hamtazuia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayo macho, hayo macho, hayo macho yakafunguliwe, yakafunguliwe, yakaone fursa, yakaone fursa, hayo macho yakafunguliwe, yakaone fursa kwa jina la Yesu.
Chukua na vitu vyake, chukua, chukua na begi lake.
Rakapapa, rakaboseke, indereke papa, rikopopopa, rekepapapa, rikipo, rekeposiki,
Hayo macho yafunguliwe in the mighty name of Jesus. Macho ya utumishi, macho ya utumishi, macho ya utumishi, funguka!
rikopaka, ropopopo, rakapapa, ropa, indereke rikipopa, masaka, rikopopo, yendereke, rakapo, rakamasaka, indereke popa, rikoposaka, rakapoya, yendereke popo, rikipasaka, kwa jina la Yesu.
Power of Jesus. Ndio, ndio. Holy Spirit power, Holy Spirit power, fire! Hayo macho yafunguliwe, upewe kuona tena. Funguka!
Rakapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, macho yanafunguliwa, yanafunguliwa, macho yanafunguliwa.
Yes, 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 yes.
Naona fursa sasa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila kilichoshikilia, kila kilichoshikilia, kila kilichoshikilia, kila kilichoshikilia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaagiza urejesho, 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 urejesho kwa jina la Yesu.
Yafunguliwe, yafunguliwe, yafunguliwe haya macho, yapewe kuona. Funguka!
Rakapo masiki riki yenderekepo yendereke pasaka.
Yes. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Kuna mmoja anasikia ndani yangu ana roho ya uchungu ndani, uchungu umejaa ndani yake, na huo uchungu umesababisha macho yake ya rohoni yamefungwa. Hiyo roho ya uchungu ninapoongea sahihi iondoke ndani yake. Roho ya uchungu sijui ni ya kufiwa, sijui ni ya kitu gani, lakini naona kuna uchungu ndani ya moyo wako, na ninapotamka hivi, huo uchungu umezidi ndani, unalipuka ndani, huo uchungu unalipuka ndani, umezuia vya Bwana, umefunga macho, hauoni tena vya Bwana ya uchungu. Hiyo roho toka, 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 toka!
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hiyo roho ya uchungu iondoke, hiyo roho ya uchungu iondoke, hiyo roho ya uchungu iondoke.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Uchungu ondoka, uchungu ondoka ndani yake. Achia vya Bwana, achia vya Bwana, achia vya Bwana, pigwa na moto, achia hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya uchungu, roho ya uchungu, toka, achia.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ni nani ninapoongea roho ya uchungu anasikia kitu kinawaka kwenye kifua, anasikia hali fulani isiyokuwa ya kawaida, uchungu unapanda ndani. Yuko wapi huyo mtu? Yuko wapi huyo mtu huo uchungu unapanda? Yuko wapi? Punga mkono wako juu, kimbia hapa mbele mara moja. Yes. Na huo uchungu unakukosesha hata furaha kuwepo ibadani. Hata ukisikia wenzio wanaimba huoni raha. Hata ukisikia maombi unaona kama vile mimi sihusiki. Unakuwa uko mbali, hupendi. Roho Mtakatifu,
Yes. In the mighty name of Jesus.
fungua huu moyo uliobeba vya Bwana. Wewe ulioko ndani, uchungu uondoke. Machungu yaliyojaa ndani ya kuumizwa, ya kuumizwa, ya kuumizwa.
Yes, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Huo uchungu na nafsi yake imejaa majeraha, imejaa majeraha.
Kwa jina la Yesu. Tunaachilia. Tunaachilia. Tunaachilia.
Baba, nafsi yake inuka,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rakapos.
pokea, funguka kwa jina la Yesu.
Inarakapo. Rikopasaka.
Inarama rikopopapa yanaramasiki indirikapasaka kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu. Huo uchungu uondoke. Uchungu kwa heri. Kwa heri.
Chomoka, chia, ndio, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka
Uchungu kwa heri. Toka. Achia vya Mungu. Achia. Toka uchungu. Achia kifua. Achia kifua. Toka kifuani mwake. Toka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila unachosikia, ndio, kila unachosikia
Toa. Toa huo uchungu. Toa.
toka kwa jina la Yesu, kila unachosikia
Toa. Huyu nilikuwa nazungumza ndio huyu. Umejaa ndani. Angalia anapopata shida kwa sababu ya uchungu ulioko ndani. Huo uchungu unang'oka. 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 Mwilioni huyo. Power of Jesus. Roho ya uchungu toka. Yes. Nguvu za Mungu zipite ndani yako kama umeme. Uchungu uliojaa ndani ya moyo utoke. Toka huo uchungu. Toka huo uchungu. Pigwa na radi ya chini.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Ndio, akaposa
Usiondoke, kuna chombo cha sadaka. Kama hujatoa sadaka, hakikisha unatoa sadaka pale kwenye kile chombo, usiondoke na sadaka. Power of Jesus.
toka, achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Nyosha mikono yako juu.
Rakapasaka, ina rakapasaka, rakapasaka, ina rekapa, ina rekapasaka, ina ropopasaka, rakapapa, rakapasaka, ikapapasaka, rakaposiki, rakapa,
Niangalie usoni. Niangalie. Yes. Nguvu ya Mungu ipite ndani yako sasa. Nguvu ya Mungu ipite ndani yako sasa. Kila roho iliyoko ndani iachie maisha yako, iachie nafsi yako leo. Toka, achia haraka.
ina rakapasaka, rakapa, moto.
Sogea.
Yes, moto, moto, ukufungu, moto, moto, moto. Yes, rakapasaka, inaraka, ndio, ndio, nakata kamba zako zote, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, ndio, nazikata hizo kamba, nakata hizo vifungo kwa damu na kwa moto, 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 ndio, kwa damu na kwa moto.
Yes. Toka. Haraka. Sio ombi. Toka. Ondoka. Power of Jesus. Fire of the Holy Spirit. Mwache, usimnyanyue mama. Power of Jesus. Toka. Toka ndani yake haraka. Kwa heri. Haya, toka. Toka.
Haya, pesa
Achia nafsi yake. Achieni mwili wake. Huko mliko mfunga, mnamwachia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hamtamtesa huyu. Toka. Hayo maisha anayoyaishi, namtoa huko mahali alipo.
kwa jina la Yesu.
Namtoa huko aliko.
Yes, katika kamba zimekatika, kamba zimekatika, zimekatwa na moto, zimekatwa na moto hizo kamba, na sasa ni kuaga.
Toka huko uliko haraka. Kibali kilichopotea kwenye maisha yako kirudi.
Ndio, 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 ndio,
Kibali kilichopotea kwenye maisha yako kirudi.
ndio, jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kibali kirudi.
Rakaposiki intaparama rekapasaka rakaposiki intamanarama
Nguvu za Mungu zipite ndani ya huyu binti, kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu. Nguvu yoyote ya kuzimu inayomtesa huyu mtoto, toka kwenye ufahamu wake.
rakapapa inamasaka
Achia macho yake, achia masikio yake, achia vile vya Mungu vilivyoko ndani yake.
rakapa.
Toka, achia haraka. Pigwa na moto, achia haraka.
Ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Toka haraka, achia uzima.
kwa jina la Yesu,
Ninaamuru roho ya utulivu, roho ya kukaa vizuri ndani yake, aweze kukaa vizuri kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Power of Jesus. Wewe ni mama yake.
Yes, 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 yes.
Mama yake yuko kazini. Amekuwaje huyo?
Kamata yewe uliokamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haongei.
Rikopo yandarama yandarabasaka rikaposike
Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho iliyoshika ulimi wa huyu mtoto, achia ulimi wake, utasi wake ufunguliwe.
rakapapa
Ninaamuru nguvu ya uumbaji kwenye ulimi, nguvu ya uumbaji kwenye ulimi, nguvu ya uumbaji kwenye ulimi, uzito ulioko kwenye ulimi, toka!
rikaposaka kwa jina la Yesu rakatetelebana rakaposeke ikapapasaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Power of Jesus, toka! Mungu afungue kinywa chako, upewe kuongea kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakaposike inamasaka iroposiki itamandarama rekoposaka iparamasaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu.
Rakapo Ina masaka rakaposikipopa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Holy Spirit. Holy Spirit. Yes. Nguvu ya Mungu ipite ndani yako kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu yako leo.
Yes.
Adui yoyote aliyeshikilia maisha yako, mizimu
Rakaposiki, rikaposiki,
iliyokamata vya kwako iachie.
rakaposiki, rakaposiki, rakapo, rikapasiki, inarasiki, inapasaka, rakaposiki, rikipopasaka.
Hiyo mizimu iachie vya kwako. Hiyo mizimu iachie vya kwako. Achieni vya kwako. Achieni hivyo mlivyovishikilia kwenye maisha yake. Achia hiyo mizimu, iachie.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Achia. Yes, achia. Achia. Wewe njoo.
Rakaposikipa inamasaka narama rakaposikipopa yanaramasaka. Yesu ni mwema Baba Yesu, nguvu zako Bwana zipo mahali hapa na uko tayari kujitukuza Jehova.
Niangalie uso.
Roho Mtakatifu tukuze, tukuze Yesu sasa, tukuze Yesu sasa, tukuze Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Pita ndani ya moyo wa mtoto huyu.
Kanaramasaka inerepapasaka roko inamasaka rikapasaka yanaramasaka intekeposi rikipapasaka rakapopo inerekapasaka.
Pita ndani ya moyo wake Bwana. Power of Jesus. Power of Jesus. Toka. Ndio, hiyo hali ya upweke. Upweke ulioko ndani. Utoke ndani yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila kifungo tunakifungua, ndio inafunguliwa, ndio unafunguliwa, ndio unafunguliwa, ndio unafunguliwa, ndio kila agano tunavunja, ndio, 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 ndio.
Toka, achia haraka. Kila roho iliyokukosesha amani, amani ya Kristo ikabubujike ndani yako. Amani ikabubujike ndani yako. Ile hali ya kukosa amani itoke ndani ya moyo wako.
Chochote kilichofunga kinafunguliwa leo.
Mungu aponye moyo wako, akupe amani, akupe furaha katika jina la Yesu.
Leo ni siku ya kufunguliwa, leo ni siku ya kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ila pando asilolipanda Baba tunaling'oa kwa damu na kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Kwa leo inatosha. Amen. Kuna watu walikuja, wengine ni mgonjwa wanataka kuombewa. Mimi siachagi mtu. Eh? Kama ulikuja ni mgonjwa, sogea hapa mbele. Usije kubahatisha, njoo kupokea uponyaji. Hakuna jambo limemshinda Mungu katika maisha yako. Yes. Yes.
Naomba vijana msaidie kubeba, vijana mbebe hapo, vijana mbebe, saidia hapo, vijana wenye nguvu kusaidia, msaidie kubeba,
Sikia mama, vinavyokutesa vimeshaanza kuondolewa. Vimeshaanza kuondolewa.
peleka ofisini kwa.
Ndio. Yes. Hao wachawi.
Wakati unabeba unaendelea kuombea, unaendelea kuombea, unaendelea kukemea,
Wachawi kwenye familia waliopiga uchumi wako, wachie.
endelea kukemea, endelea kukemea, kamata kwa nguvu.
Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri.
Yes, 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 yes.
Ndio. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Power of Jesus. Toka ndani yake haraka.
Yesu mtukuze, Yesu jitukuze, jitukuze sasa, jitukuze sasa, jitukuze sasa na nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo.
Chomoka haraka. Wewe ulioko humu ndani, haya ondoka. Hautamtesa huyu. Kila mahali ulipokaa ni moto. Ulipokaa ni moto. Moto, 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 moto.
Jitukuze Yesu, jitukuze Yesu, jitukuze, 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 jitukuze kwa damu na kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rakaposikiama indamanara masaka rokoposikiama inaramasaka rikipopasaka inaramasaka rokopopasaya inarapapasaka rokoposhanarama inaramasaka rakapasaka.
Shida yako ilikuwa nini? Uko wapi uvimbe? Eh? Nguvu ya Mungu ipite tumboni mwako sasa. Operation ya Roho Mtakatifu.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu nang'oa na hilo pando la kuzimu la maumivu, kila mpango wa adui toka, toka, achia.
Ndio. Uvimbe wa kipepo. Yeyuka! Toka uvimbe. Toka ndani yake. Ninaufuta kwa damu ya Yesu. Naufuta huo uvimbe kwa damu ya Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Ninakata mizizi yake yote.
Haya, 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 haya.
Huo uvimbe ukatike. Pokea uzima.
Fungasha, fungasha virago vyako, fungasha upesi, pesa achilia afya yake, pesa achilia afya yake, pesa achilia afya yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Vile vitabu vya maombi, vile vitabu vya maombi viko pale nje. Hakikisha unapata kopi yako, itakusaidia sana.
Rakaposiki inaramasaka rokopopasaka inaramasaka.
Itakusaidia mno. Nini shida mama?
Ndio mkono wako Bwana ukapite, ndio nguvu zako za kuponya, nguvu zako za kuisha katika jina la Yesu Kristo.
Shida nini?
Pokea kufunguliwa kwako. Yes, pokea kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo, uwe huru.
Nguvu.
Nguvu.
Katika jina la Yesu. Rakapasaka.
Power of Jesus.
Rakaposiki.
Kila roho iliyoko humu ndani imwachie huyu mama.
Rikapasaka.
Ondoka.
Inarakapasika.
Toka, achia haraka. Achia kinywa chake, achia kila kitu cha kwake, achia maisha yake, magonjwa, udhaifu wa kila namna.
Kwa jina la Yesu. Rakapasika. Rakapasika. Inarakapasaka.
Toka, achia haraka.
Rakaposiki. Inarakapasaka.
Pokea uzima.
Rokoposiki. Inarakapasaya.
Nini shida mama?
Yanaramasio.
Eh?
Rikiposiki.
Nini shida?
Yanaramasaka.
Shida yangu
Eh.
Rikoposiama. Kwa jina la Yesu.
ninaumwa kichwa sana, halafu naota ndoto
Kwa jina la Yesu. Nguvu yako Bwana.
Ya nini?
Nguvu yako Bwana.
mbaya mbaya, ndoto
Ndoto gani?
Nguvu yako Bwana. Nguvu yako Bwana.
yaani sizielewi, ni za kuogopesha ogopesha usiku.
Ikapite sasa. Ikalete uhuru sasa ndani ya nafsi na moyo. Kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya kuzimu ulioko humu ndani. Roho ya kuzimu unaoinua hofu na mashaka kwenye moyo wake.
Yes, mighty name.
Toka!
Rakapoyasiki.
Ndio. Hautakaa humo ndani. Hautakaa humo ndani. Wewe roho ya kuzimu unayemtesa, wachawi wa kila aina na maadui wote wanaomfuatilia usiku, wanaoshambulia nafsi yake, wanaoitesa nafsi yake, ninaamuru iachiliwe hiyo nafsi.
Kwa jina la Yesu. Rakaposiki. Rakapasaka. Jina la Yesu Kristo. Rakaposiki.
Nafsi yako iachiliwe mahali popote ilipofungwa.
Rakaposhana.
Power of Jesus.
Rikiposaka.
Funguka kwa jina la Yesu.
Rakaposandarama. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu yako Bwana ikapite, nguvu yako Bwana ikapite.
Ninakutoa kwenye magereza ya kipepo, magereza ulikofungwa, ninakuchomoa huko alikokufunga, huko alikokuweka. Toka!
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Endelea nayo. Wewe nini? Kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zipite, system nzima ya mwili wake irudi nomo.
Rakaposiki. Inara inaraka yanaramasiki.
Kila hali ya kukosa balance kwenye mwili iondoke na mwili uwe na balance.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakamasiki. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Nguvu za mwili zirudi, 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 zirudi.
Rakapasikia rakipasia.
Pokea!
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rakaposi inarakabasi rikopopasaka rakapopapa inaramasaka rikopopasaka rakapoyamasaka inamasaka rokopa yanaramasiki ya mama inaramasaka.
Nini shida? Huyu keshama huyu. Power of Jesus. Power of Jesus. Power of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Haya, toka. Achia haraka.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Achia ufahamu wake, achia maisha yake.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti hai.
Hamtakaa humu. Huo ugonjwa uyeyuke kama barafu inavyoyeyuka kwenye moto.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Toka, achia haraka. Mama, usimkumbatie kumsimamisha.
Rakaposaka inarakapa rakaposiki inderekemasaka rikopopashandarama rakapoposikilama.
We msaidie, mweke chini aombewe. Usijiumize bure. Shida nini mama? Eh?
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Kansa ya nini?
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Ya tumbo. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mtenda miujiza.
la Yesu, kwa jina la Yesu, mkono wako Bwana, nguvu yako Mfalme, ikafanye kwa jina la Yesu, nguvu yako Bwana ikafanye kwa jina la Yesu.
Hii kansa iliyoko kwenye tumbo la mama huyu, ninaamuru hii kansa ikauke, ikauke. Ninailani hii kansa, ninailani hii kansa kwa jina la Yesu.
Kwa rakapoya masi, kwa jina la Yesu ya rakapasi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nailani hii roho ya kansa, nailani katika tumbo lako, haitafanya kazi. Yes, moto, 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 kila nguvu ya giza iliyoko ndani yako, ewe roho ya mauti na kuzimu, mauti na kuzimu, mauti na kuzimu, toka ndani ya mama huyu.
Yanaramasiki inamasaka rikapasiki rakapoyamasaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina
Kwaheri, kwaheri, toka, achia haraka. Power of Jesus. Mauti na kuzimu, toka tumboni mwake.
la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, rikapasiki inarakapasiki
Ndiyo, madhara yote mnayosababisha ndani ya tumbo lake, na ikomboa nafsi yake kutoka kwenye malango ya kuzimu na mauti. Namtoa nafsi yake kwenye malango ya kuzimu na mauti.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Namtoa nafsi yake kwenye malango ya kuzimu na mauti. Roho ya kansa, toka!
Rakapoya masaka, kwa damu na kwa moto, kwa damu na kwa moto, kwa damu na kwa moto. Uponyaji ukawe ni chakula chake sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana ukayatwae hayo maumivu na mateso kwa damu na kwa moto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Shida nini? Ya? Mgongo unafanyaje?
Umeanza
Rakapoya masiki inaramasaka rakapopapa
Unauma tu. Huwezi kuinama?
leo, naona kidogo naweza
inaraka masiki,
Eh?
leo kidogo naweza kuinama.
Leo kidogo unaweza kuinama. Bwana Yesu, ninafuta kila nguvu za giza zilizoshikilia huu mgongo kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo rakaposi kwa damu na kwa moto, katika jina la Yesu.
Ninaamuru pingili zikae sawa, kila roho iliyo mahali hapa itoke. Power of Jesus. Pingili za mgongo, nyooka. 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 Yes, operation ya Roho Mtakatifu kwenye uti wa mgongo. Kwenye uti wa mgongo ninaamuru hizo diski zilizokaa vibaya zinyooke. Mishipa iliyoshikwa ya fahamu iachiliwe. Mfupa, mishipa, Diski zikae mahali pake. Pokea nguvu, nguvu, nguvu kwenye uti wa mgongo, nguvu kwenye uti wa mgongo, nguvu kwenye uti wa mgongo, nguvu ishuke juu yako, na hiyo hali ya kuumwa mgongo iyeyuke kama barafu inavyoyeyuka kwenye moto, kwa jina la Yesu. Inama chap chap, inama, inama mpaka chini, inama, inuka, inama. Usitafute maumivu, wewe uamini kwamba kuna kitu kimefanyika. Mimi najua tayari. Inuka, pinda mgongo, pinda, acha kutafuta maumivu. Hata ni wewe ukifanya hivi si lazima uyasikie, usifanye wala ni wewe, kaa flexible. Yes, nenda, nenda upande huo, nenda upande huo, nenda upande huo, nenda nyuma, nenda mbele, nenda. Pumua nje. Tena kwa nguvu. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inama haraka haraka. Chap chap, inuka haraka. Nenda chini kabisa, inuka kwa nguvu haraka. Yes. Vipi? Yuko vizuri? Mungu akubariki, uwe mzima na hiyo shida isirudi tena. Simama juu mahali ulipo. Nyosha mikono yako juu. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii. Tunaikabidhi ibada ya kesho. Toa sauti yako, tunaikabidhi ibada ya kesho. Katika siku ya kesho tunataka tukuone kipekee. Ukaseme na maisha yetu, ukaseme na nafsi zetu, na zaidi ya yote, e Bwana, ninafunga kila kisasi, kila roho ya kisasi cha adui haina mamlaka juu ya mali zangu, watoto wangu, afya yangu, nafsi yangu. Ninapoondoka hapa, kibali chako kianze kung'aa katika maisha yangu. Yale yasiyowezekana yakawezekane katika maisha yangu. Kila ninapoenda nikakubalike katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Wangapi wanasema usiku wa leo wataamka kuomba kwa ajili ya semina? Wangapi wanasema wataomba? Omba kwa ajili ya semina. Unajua mnapoomba kuna vitu vitatokea. Mimi nitaondoka hapa, lakini wewe utabaki na muujiza. Hauji hivi hivi. Ombea. So maadui nao wanakazana kuhakikisha kwamba hicho kitu hakitokei kwako. Kwa hiyo tunapofanya hivi haya maombi, unapofanya maombi unamaanisha kuna kitu kitatokea kwako. Na Mungu awabariki. Amen.
Glory.